Ni jambo kubwa sana ambalo kwa hapa Tanzania halijawahi kutokea sehemu yoyote. Kwa jambo kubwa kama hili, sisi tunafurahi sana kuona kwamba fursa hii tunaweza kuipata sisi kama mashabiki, kwa sababu sisi mashabiki shida yetu kubwa zaidi ni kuona na sio kucheza. Kwa hiyo inapokuja fursa ya kuweza kuona, basi lazima tuitendee haki kweli kweli, na niwahakikishie tu kwamba kesho tutajaa kweli kweli pale Chamazi Complex kwa ajili ya kupata huduma hiyo, kwa sababu ni jambo ambalo linatugusa sisi moja kwa moja. Na pia vile vile mashabiki ambao wako mbali ya Chamazi na Dar es Salaam kwa ujumla wakaribie sana, kwa sababu zoezi lina siku mbili na lina muda mzuri sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma hiyo. Pia tuwashukuru sana CCBRT kwa kuweza kutuchagua sisi, kwa sababu unajua ni jambo zuri sana. Ukiona jambo zuri linakujia wewe, basi ni jambo la kushukuru na kuwapongeza wale ambao wamefanya jitihada zote za kuweza kufika hivyo. Pia vile vile tuwashukuru management yote ya Azam FC ikiongozwa na timu ya idara ya masoko Bwana Tunga Ali kwa kuweza kutufikiria sisi mashabiki wa Azam FC, kwa sababu tumekuwa ni mashabiki ambao kila kitu bora kinaweza kupitia kwetu sisi. Huwa tunajivunia sana kwa hilo na tunashukuru sana kwa support yao na umuhimu ambao wanaona kwetu sisi, kwa sababu swala la afya kwa mashabiki ni jambo zuri sana, na tukiangalia hapa CCBRT kumbe kuna vitu vingi sana ambavyo wanavifanya, ukiachilia macho kuna vitu vingi sana ambavyo tuna imani mambo mazuri kama mnavyotutengenezea basi yatakuja zaidi. Sisi tuseme asanteni sana, na nitoe wito kwa mashabiki wote tujitokeze kwa wingi sana tuweze kuchangamkia fursa hiyo, kwa sababu ni jambo muhimu sana kwetu sisi. Asanteni sana.
Asante katibu. Zungu, kwa kifupi sana. Jamani, Zungu yeye ni balozi wetu, kwa hiyo tumsikilize pia atupe maneno machache kwa ufupi, alafu tutakuja kwa makamu mwenyekiti, alafu tutaendelea na ratiba yetu kama ambavyo imepangwa. Zungu, karibu sana.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari na watu wote mnaotutazama kupitia Azam TV Tanzania na East Africa pamoja na Afrika nzima. Mimi hapa ni Zungu wa Buza, ni msanii wa filamu Tanzania, pia na ni balozi wa Azam FC, shabiki pia. Niko hapa kwa ajili ya jambo kubwa sana, kwa sababu watu wakubwa wameungana, watu wabobezi wameungana. Tunajua kuwa Azam Football Club ni wabobezi wa soka la Tanzania na ni manguli, japo tuna miaka 20, lakini ni manguli kupitia akademi zetu na timu zetu zote tulizokuwa nazo, na pia CCBRT ni manguli pia na wabobezi katika idara mbalimbali za matibabu. Nafikiri Dr. Mtomoka hapa amezungumza kila kitu na mmeweza kumuelewa. Lengo kuu la mimi kuzungumza, mimi nataka niwakaribishe Watanzania wote walioko Tanzania. Sasa hivi tunajua kuwa kuna treni, unaweza ukapanda treni yako ya asubuhi ukaja Chamazi, jioni ukaondoka. Kama uko Morogoro, kama uko Dodoma, usafiri sasa hivi ni rahisi. Na pia niwakaribishe watu wote wa sekta mbalimbali, hususan kwangu mimi ni wape chepeo wasanii wenzangu ambao tunafanya kazi za sanaa. Tunajua kazi za sanaa tunapokutana kunakuwa kuna changamoto mbalimbali, hususan changamoto za macho. Unakuta mtu unaweza ukapewa skripti lakini ukasoma kwa tabu. Sasa CCBRT wakishirikiana na Azam Football Club tunawakaribisha wasanii wote, watu mbalimbali Tanzania nzima, mje Chamazi siku ya kesho Jumamosi na Jumapili yake. Kwa hiyo kutakuwa kuna huduma bora kabisa ambazo zinatolewa na CCBRT. Kwa hiyo mfike wote kwa wingi ili muweze kupata huduma bora. Niseme tu happy birthday Azam Football Club, happy birthday CCBRT. Asante sana.
Salamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Adam Kimweko, ni makamu mwenyekiti wa Azam FC. Kifupi kwanza mimi nitoe shukurani sana kwa uongozi wangu wa klabu ya Azam FC, lakini pia uongozi wa CCBRT kwa kuungana kwa pamoja kutibu macho, kwa sababu swala la macho hakuna asiyojua jamani. Lakini pia nimefurahi zaidi kwamba tuna mtoko jamani, msisahau tuna jezi mpya. Kama huna macho huwezi kuiona jezi mpya. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu kwa kupambana kwa hili, ili tutapotoa jezi zetu mpya watu wazione kweli jezi zimetoka mpya. Asanteni sana, karibuni sana Chamazi, karibuni sana.
Asante sana Mark.
Kwa majina naitwa Dr. Anigod Munisi, Ni daktari kutoka idara ya mifupa hapa CCBRT. Katika idara yetu ya mifupa, kama mkuu wa tiba alivyozungumza, hatufanyi macho tu. Tuna idara pia za mifupa. Tunatibu watoto wenye wamezaliwa na viungo ambavyo haviko sawa, tunaziita congenital deformity, ila hata kwa upande wa wachezaji, kwa maana ya injuries zile, mchezaji ameumia kwenye mazoezi, maumivu ya miguu na nini, zote tunatibu. Ila pia kwa wachezaji ama watu umri ambao umeenda, nyonga zimelika kwa maana ya magoti, pia tunatibu kubadilisha kwa magoti ya bandia. Ukiangalia kwa mfano hapa tuna hii ni moja ya aina ya shida ya viungo ambayo watoto wanazaliwa nayo, inaitwa mguu kifundo. Nitaenda kwenye michezo kidogo. Nafikiri wengi tunamfahamu mchezaji anaitwa Steven Gerrard.
Steven Gerrard. Yes.
Steven Gerrard ni moja ya wachezaji maarufu ambaye yeye alizaliwa na shida kama hii ya mguu kifundo.
Alizaliwa hivi?
Alizaliwa na shida ya mguu kifundo kama hii kabisa.
Kweli daktari?
Ukienda ukifuatilia vizuri kwenye historia utaona alizaliwa na shida ya mguu kifundo. Kwa hii inatibika. Japokuwa tunapata changamoto sana kwa mazingira yetu, watoto wanakuja wamechelewa na nini kwa sababu mbalimbali. Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawachelewesha kufika. Wengi ni imani potofu kwamba atakuwa amepata shida wakati mama akiwa na mtoto, ama umaskini, au wengine hali duni za maisha, pamoja na uelewa. Wale wengi wanakuwa hawana uelewa kwamba hii shida kumbe inaweza kutibika. Ila tunapenda tu kutoa kwa
Kwa hiyo
Tumeona mabeki wengi wana shida ya nyonga. Sijui unatuhakikishia kwamba nyonga inatibika?
matibabu ya nyonga yanatibika. Zaji mara nyingi sehemu kubwa ni matibabu tu ambayo hayahitaji operation, inatibika kabisa.
Kwa tunatibia hapa.
Tunatibu hapa CCBRT katika idara yetu.
Asante sana daktari.
Maumivu au waliopata injuries kama sprain ambazo ni common, nadhani mnazifahamu. Kwa hiyo tunawapa mazoezi, na pia watoto ambao wanazaliwa na matatizo tofauti tofauti ambayo yanasababisha kushindwa labda kutembea au kuchelewa kutembea kwa wakati, pia tunatoa matibabu hayo. Matibabu haya ni jumuishi ambapo ataonwa na daktari, pia ataendelea kwenye viungo, kwenye vitengo vingine ambavyo vitamsaidia yeye kupata tiba ambayo tunaita comprehensive rehabilitation. Kwa hiyo pembeni yangu hapa ni mtaalamu wa occupational therapy ambaye naye pia ataelezea huduma ambayo anapata, kwamba mgonjwa kutoka kwa daktari atakuja.
Naitwa Anthony Maxa, ni occupational therapist. Hapa mbele yenu nina vitu viwili ambavyo vimejikita katika hand function, mambo ya mikono. Kwa wale magolikipa hususan wanapataga changamoto kubwa sana ya carpal tunnel syndrome. Wengi wao wanapigwaga mashuti mengi, unakuta anakuwa anahisi kama ganzi. Sasa hapa mbele yangu nina vifaa tiba ambavyo nina videsign katika.